Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يا رب. ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي وأن صيرت أحمد لي نبيا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wasia huu nikiwa nahitajika mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo hilo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Katika darasa yetu ya Amrad al-Qulub, katika darasa iliyopita tulikuwa tunaishi katika mgonjwa kubwa mno, al-kibru, ndilo ambalo tulilokuwa tunaishi nalo katika darsa iliyopita. Tukaishi au tukafika mpaka nukta ya 4, lakini kwa hakika baadhi ya maombi yamekuja ya kwamba turejee mada hii kwa umuhimu wake na ukubwa wake, lakini hatutarejea mwanzo kama mwanzo, ila tutaanza kwenye nukta namba 2 mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atatujalia kufika kwa siku ya leo. Tukiondoka katika nukta nambari 2, mtunzi wa kitabu ameeleza ya kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinamtumbukiza mtu kwenye kiburi na ni gonjwa kubwa sana hilo la moyo, atumuhu aljamih, ni kufanya bidii mtu ya ukataji ila mtiyazi ala al-akharin, ili Awe juu kuwazidi wengine. Hiyo ndo nukta ambayo tunaanza kuondokea nayo leo. Miongoni mwa alama za mtu mwenye kiburi, mara nyingi huwa anafanya juhudi na bidii ya kutupilia mbali yale yote ambayo yatawapelekea watu wengine kupata nafasi za juu, yeye anakuwa anakataa na kuwatupilia mbali. Anaendelea mtunzi wa kitabu anasema kwamba almustakbiru, mtu mwenye kufanya kiburi, yajidu anna min haqqihi ala almujtama, hujiona ya kwamba katika haki yake, nafasi yake alionayo mbele ya jamii, an yamnahahu imtiyaza, wampe nafasi ya juu, watafawuqa, na kuwazidi wengine. Hiyo mtu yoyote ambaye aliyokuwa na kiburi kwa upande wa jamii huona kwamba katika haki yake apewa nafasi za juu, ndo atajiona kwamba yeye naam. Hiyo ni alama ya kuwa mtu ana alama za kiburi, na kama tulivyosema kwamba hilo ni moja katika pigo kubwa mno la moyo au ugonjwa kubwa mno la moyo. Wa an ya'tarifa lahu bihi, na jamii itambue kabisa kabisa kwa mtu kama huyo kwamba yeye hiyo ndo nafasi yake, ndiyo haki yake kuwekwa ngazi za juu au daraja za juu. Huona kwamba hapo ndiyo nafasi yake, hapasina mtu mwingine kabisa, mwingine hahusiki kwenye nafasi hiyo. Fa in lam ya'tarif almujtama, na ikiwa jamii haitakubali hilo, lahu, kwa mtu huyo haitakubali bidhalika, jambo hilo, sawalat lahu nafsuhu, nafsi yake humpelekea annahu yastati'u, kwamba yeye anaweza kabisa kabisa an yanala ma yatmahu ilayhi, anaweza kabisa kabisa kupata yale ambayo yatamuinua kwenye jamii hiyo, am tariqi istikbari, lakini kwa njia ya kujivuna na kwa njia ya kujikweza. Huona anaweza kupata penyo, kwa hivyo utafuta namna zozote na mbinu zozote, ili mradi kwa hakika apate nafasi hiyo kuwazidi wengine kwa kiburi. Hiyo ilikuwa ni nukta mbili, ni nukta ya pili. Nukta ya tatu tukasema ikhtilalu alqiyam, katika sababu ambazo zinamsababisha mtu kuwa na kiburi na kuwa na gonjwa la moyo, kwanza kuchimbuka alqiyam, kuchimbuka kwa mipasuko, kutokea kwa mipasuko kwenye jamii, kwenye misikiti, kwenye maofisi, kwenye sekta mbalimbali na taasisi mbalimbali, hutokea mipasuko kwa sababu hiyo. Wa maayiri tafadhuli, na hata vipimo vya kupitana watu kiwango, basi vinakuwa haviwezi kugundulika kwa sababu ya kudhibiti mtu wa aina kama hii, kwamba yeye kila kitu anataka awe yeye tu. Basi kwa hakika hata vile vipimo vya kuweza kuwatofautisha watu kwamba huyu atakuwa na kiwango kadhaa, huyu anapotoa speech, anapotoa darasa maalum, basi kwa hakika watu wanakuwa wanatega sikio kwa kumsikiliza, kwa sababu Mwenyezi Mungu amempa logic, amempa art, amempa pambo maalum la kuweza kuwavuta viumbe wa Mwenyezi Mungu wakaitegea sikio Qur'ani al-Karim. Vipimo kama hivyo kwa hakika vinakuwa vinatoweka kabisa kabisa inda nasi, kwa watu. Hatajulikana kwamba fulani amezidi katika upande fulani wa fiqhi na fulani yuko right kabisa kabisa katika upande wa tafsiri ya Qur'ani. Ila mradi kwa hakika vipimo kama hivyo vinakuwa vinatoweka kabisa. Famin asbabil kibri, basi miongoni mwa sababu za kiburi, Albaithati alayhi, ambacho kinapelekea kiburi hicho juu yake. Ikhtilalu maayiri atafaduli inda nnasi, kutoweka vile vipimo vya tofauti na kupitana kati ya watu. Fatarahum, utawaona watu waliokuwa na kiburi, yuqaddimuna alghaniya, amtanguliza aliyekuwa tajiri zaidi, sahib aljahi, mtu ambaye mwenye cheo zaidi, wao wanamtanguliza kabisa kabisa. Walau kana asiyan, hata kama yeye atakuwa ni asi, anaivuruga dini ya Mwenyezi Mungu, haitekelezi vizuri. Fasikan, hata kama mtu huyu atakuwa ni fasik, lakini kwa hakika kwa kuwa ana cheo na ana mali, bila shaka autangulizwa. Watu waliokuwa na viburi mara nyingi huwatanguliza watu wa namna kama hii katika sekta mbalimbali, kama misikitini, basi wao wanakuwa wanapewa nafasi za juu na nafasi za mbele kabisa, kwa sababu ya mali walizonazo na kwa sababu ya vyeo walivyonavyo. Wa in kanu asina, hata kama watakuwa ni maasi kabisa, fasikina, hata kama watakuwa ni mafasik, lakini vipimo vinatoweka kabisa kwa sababu ya kuwepo watu kama hawa. Huwa wanamtanguliza mtu ambaye tajiri aliyekuwa na cheo, hata kama yeye ni mtovu wa adabu, anamtovukia adabu Mola wake, ametoka katika taa, basi wao humtanguliza zaidi. Wayuakhiruna taqiya, na huwa wanamporomosha kila usiku uchao, haendi mbele na wala hajulikani kabisa kabisa kiwango chake mtu aliyekuwa mnyonge, hajulikani kabisa pawa yake alionayo, fasaha alionayo aliyopewa na Mwenyezi Mungu, anakuwa hajulikani kabisa kabisa, kwa sababu hapewi nafasi. Wayuakhiruna taqiya, na wanamweka nyuma na kumchelewesha kabisa mtu mchaji, annakia, mtu aliyosafi, wanakuwa wanamdogosha chini, wanamweka chini kabisa. Na pengine ndiyo Mwenyezi Mungu amempa nafasi ya kuweza kusema jambo likaweza kukubalika, pengine msikiti ukawa unayumba, lakini baada ya kutokea yeye, kwa hakika msikiti ukawa ukakaa sawa sawa. Pengine katoa khutba siku moja tu, siku moja tu, basi watu kwa muda wiki mbili tatu ikawa wakarekebishika kwa sababu ya khutba moja hiyo. Au pengine atatembelea madrasa fulani, basi ile kupita kwake tu ikawa ndiyo chanzo ya kutukuza Mwenyezi Mungu pale, ni sababu ya kuenziwa Mwenyezi Mungu pale, ni sababu ya kuheshimiwa. Ile mradi kwa hakika watu wakaanza kufika mapema hapo, madrasa ikasafishwa kwa sababu hiyo. Lakini yakigundulikana hayo, watu waliokuwa na viburi yuakhirunahu, wanakuwa wanamweka nyuma kabisa. Kwa nini wanamweka nyuma? Kwa sababu hata kama atasema waende kwake yeye watapata nini? Ana la kijambo lifakrihi, kwa sababu ya ufakiri wake alionao, wa adami wijahatihi, na kutokuwa na cheo, kutokuwa na nafasi katika sekta ya kijamii. Fayakunu dhalika, basi linakuwa jambo hilo sababan, ndiyo sababu kabisa kwa fi taqdimi, katika kumtanguliza man la yastahiqu taqdima, yule mtu ambaye hastahiki hata kutanguliza kuweka mbele, wao wanakuwa wanafanya hivyo. Fayaqau, utaona sasa mtu anatumbukia, mwenye kiburi anatumbukia fi ihtiqari al-akharina, kuanza sasa kuwadharau wengine na kuwadogosha kabisa na kuwaponda kabisa, na pengine anaweza kuwataja hata katika vyombo vya habari kwa sababu ya kiburi alichonacho. Nafasi sasa anayo ila ya kuwaporomosha na kuwadhalilisha, watarafu'i alaihim, na kujinyanyua zaidi yeye kuliko hata wengine. Hii amelizungumza Firaun alayhi laana Na Mwenyezi Mungu akarekodi kabisa kabisa tamko la Firauna baada ihtijajihi alaihim, baada ya kuwapa hoja na kujadili kwa upande wa wafuasi wake, wakati alipoambia alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tabsirun. Bimulkihi wa sultanihi, kwa wakati anajadili hivyo kwa ufalme wake na utawala alionao kwa kipindi kile, wa bayani lisanihi, na kubainisha na bayana upambanuzi wa maneno yake, ulimi wake, wakati anazungumza, kwa hakika ulimi wake anaeleweka anachokizungumza nini. Wa tamami khulqihi, na kutumia lile umbile lake aliloumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fadli ma bainahu wa baina Musa, na ubora alionao kati ya yeye na nabii wa Mwenyezi Mungu Musa, bisifati allati wasafa biha nafsahu wa Musa, kwa sifa ambazo amezisifu yeye, halafu akamsifu na kumponda Nabii Musa kwa jamaa zake, akasema ana khairun ayuha alqaum, mimi si mnaniona hapa nilipo, mimi ni bora yenye jamaa zangu. Wa sifati hadhihi allati wasaftu lakum, na sifa hizi ambazo mimi nimewatajia, si mnaona makonde haya, mnaona mito hapa kwenye kasri yangu inapita kabisa, na lugha nilokuwa nayo ina fasaha kabisa, kila mmoja anajua nini ninachokisema hapa kabisa. Je, mimi sio bora kabisa kabisa kutokana na sifa hizi ambazo mmewasifia? Am hadha alladhi huwa mahin, au aliye bora zaidi ni huyu mtu ambaye dhalili kabisa, la shay'a lahu, ambaye hana chochote kabisa, min almulki, katika ufalme hana lolote. Sasa hapa nani katika mimi na yeye aliyekuwa bora zaidi? Wal amwal, na hata mali hanazo, mnyonge kabisa kabisa. Eti uko kuozesha kwake mahari kaambiwa chunga mbuzi kwanza kwa muda wa miaka kadhaa, eti ndio apate mahari. Mtu yenyewe hana lolote kabisa, mahin, yeye mwenyewe dhalili kabisa, hana ufalme, alafu mnyonge. Ma'al illati allati, pamoja na sifa ambayo fi jasadihi, katika kiwiliwili chake, wal afati allati, na maafa ambayo bilisanihi, yako kwenye ulimi wake. Anapozungumza Musa huyu, la yakadu yubin, hawezi kuzungumza kitu kikaeleweka pahala, kwamba labda amezungumza jambo likatiwa akilini watu wakalifahamu na akapata kutumia, hana lake jambo huyu. Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin, ili mradi kwa hakika huwa mtu yaqa'u fi ihtiqari al-akharin, anaingia katika kuwadharau wengine, watarafu'i alaihim, na kujitukuza yeye juu yao, kama tulivyoona mkasa huo Firauna alivyofanya kwa Nabii Musa alayhi salam katika kueleza jamaa zake, kuvunja kabisa lolote atakalokuja Nabii Musa, waone kwamba Firauna hapa yeye ndio mwenye fasaha kwanza, halafu kama mali anayo, maumbile yake yako mazuri kuliko Nabii Musa. Ile mradi anatupa kombora hilo, watu wamuone Musa chochote lolote, na maneno yake yasieleweke kabisa kabisa, yasitazame kutokana na kiwango alichonacho. Jambo jingine, muqaranatu linsani ni'matahu, ni kukutanisha binadamu. Nukta ya nne ni kukutanisha binadamu neema aliyoneemeshwa na Mwenyezi Mungu bi ni'mati al-akharin, kuzilinganisha na neema walizopewa wengine, kwamba fulani anaweza kweli kwa sura alionao kumuoa binti yangu kweli, basi fulani kwa kiwango alichonacho, kwa nyumba alionayo kweli anaweza kabisa kabisa kumuoa, angalau kuja kuodisha kumuoa binti yangu, hana sifa hiyo kabisa kabisa, nenda kwingine. Na anamtamkia hivi hivi, wewe huna sifa kabisa ya kuweza kumuoa binti yangu, hakadha. Wa nisyanu mun'imi, Anasahau kabisa kabisa mtu kumsahau yule mwenye kuneemesha subhanahu wa ta'ala, ambaye aliotakasika Mwenyezi Mungu huyo na alio juu, amesahau kabisa huko. Famin asbabi alkibri, anaeleza Sheikh, anaendelea anasema, hakika miongoni mwa sababu za kuwa na kiburi mtu, an yandhura linsanu, ni pale anapotazama binadamu, ila ni'am, kuziangalia neema, allati, neema ambazo an'ama Allahu biha alayhi, Mwenyezi Mungu ameneemesha neema hizo kwa mtu huyo. Wayuqarinu nafsahu, halafu hapo akishajiona kwamba yeye maumbile yake kwanza yako mazuri, sura anayo nzuri, halafu na ana kijipato kidogo, anaitazama neema yake hiyo, halafu baadaye anailinganisha na wengine kabisa kabisa. Hata ile kuingia nyumbani kwake mtu, basi anamtazama nani ya kuingia, wale marafiki zake pia anatazama nani awe rafiki yangu mimi kabisa kabisa. Anatafuta marafiki ambao wanakwenda sambamba na yeye katika kiwango. Na hata kama labda pengine itatokea harusi, basi hata kualika kwake anawaalika harusi watu ambao wanaendana na yeye. Wayuqarinu nafsahu bil akharin, na anailinganisha nafsi yake na wengine kabisa, alladhina, wengine ambao manaahum Allahu tilka ni'am, Mwenyezi Mungu amewanyima kabisa neema hizo, lihikamin ya'lamuhu subhanahu wa ta'ala, lihikamin ya'lamuha subhanahu wa ta'ala, amewanyima si kwamba hawapendi labda, hapana, amewazuilia kwa sababu ya hikma ambazo anazijua Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana katika baadhi ya maneno yamekuja kabisa, famina nasi, kuna baadhi ya watu kabisa kabisa, man, wanapatikana wale ambao la yuslihu imanuhu, hakuna kitu ambacho la yuslihu imanahu, hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake, akafika mpaka daraja kwamba sasa ile wakati anasimama kwenye sala machozi yanamtoka kwa kutaja ukubwa Mwenyezi Mungu, hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake illa alfaqru, isipokuwa unyonge kabisa. Na Mwenyezi Mungu anasema walau sahahtuhu walau agnaituhu, na lau kama huyu nitampa utajiri huyu, afsadahu dhalika, jambo hilo la utajiri litamchafulia, litamharibia, litamwangamiza, litamtumbukiza katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ili mja wangu huyu kutaka kumnusuru na hilo, Mwenyezi Mungu ndo hapa duniani anamnyima kabisa, anambana, anakuwa hampi, anampa kile kile ambacho labda kupata shida yake, lakini hasa katika mambo ya utajiri hampi, hampi, hampi kabisa, kwa sababu anataka mja wake ende akanufaike peponi huko. Dunia si chochote si lolote. Wa minan nasi, na wako miongoni mwa watu, man, wanapatikana wale ambao la yuslihu imanahu illa alghina, hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake akawa yuko kabisa kabisa na Mola wake, kila wakati anamkumbuka yeye, anamtaja yeye, basi hakuna kitu ambacho kinatengeneza imani yake akawa ni mu'min aliyosafi illa alghina, isipokuwa utajiri. Basi Mwenyezi Mungu anasema walau afqartuhu, lau kama nitampa unyonge huyu, nitampa ufakiri, afsadahu dhalika, hilo jambo kwa hakika unyonge utamharibia. Atakwenda sasa kwenye mapango kugaragara, nimekuja mimi nahitaji utajiri, nahitaji hichi na hichi na hichi na hichi. Afsadahu dhalika, huyu hilo litamharibia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapo humpa mtu huyo utajiri. Hal kadhalika upande mwingine, wa minan nasi, wako miongoni mwa watu wengine, man la yuslihu imanahu illa siha, hakuna ambacho kitatengeneza imani yake isipokuwa afya. Walau asqamtuhu, na lau kama mimi nitampa ugonjwa huyu, afsadahu dhalika, atakuwa ataharibika kabisa, imani yake itaharibika.
Ataona sasa aende kwa waganga wa kienyeji aabudie wengine. Sasa atajifunga mairinzi, ataweka mabangili ya shaba kila upande, ataweka matalasimu, ataweka makaratasi kwenye mchago wake, kwenye duka lake, kwenye mlango wake, ili mradi kwa hakika kila anapokwenda, ili mradi mtu huyo anakuwa na uchafu huo wa ushirikina. Kwa hivyo mimi huona bora nimpe uzima tu asiumwe. Akadha wa minan nasi, na wako wengine kinyume yake, man la yuslihu imanahu, hakuna kitu ambacho kitatengeneza imani yake illa saqam, isipokuwa ugonjwa. Walau sahahtuhu, na lau kama huyu nitampa mimi afya, akiwa ni afya nzuri huyu, afsadahu dhalika, hiyo afya itamharibia kabisa kabisa. Kama ni mwanamke, iwe ndo sababu ya kwenda kuingia katika uovu wa zinaa, iwe ni sababu kabisa kabisa ya kumkera Mwenyezi Mungu, iwe ni sababu sasa ya kwenda katika maovu, basi mimi huona bora nimpe ugonjwa. Ugonjwa nikishampa huyu, basi mtu utaona huyo anaingia misikitini anatengenea akadha. Hata jana mida ya kama saa 3:30 hivi usiku, niko na rafiki yangu ananiambia walienda kumsomea mtu mmoja alikuwa ameparalyze mwili wake kabisa kabisa, viungo haviwezi, lakini wakamsomea, alhamdulillah, akawa anapata afya. Wallahi ilikuwa ndiyo sababu ya kubadilika, ilikuwa ndiyo sababu kabisa kabisa ya kwamba msikitini hatoki, hatoki, hatoki. Imekuwa ndio sababu sasa mali yake alionayo anaangalia masikini, anawaangalia watoto mayatima. Ikiwa kutatokea tangazo kwamba pana msaada katika msikiti fulani, basi yeye ndio wa kwanza kufika katika sehemu hiyo, ili mradi kwa hakika maradhi yamembadilisha yakamtengeneza kabisa. Tayib, basi Mwenyezi Mungu anapolifanya jambo huona mtu aliyekuwa na neema yuqarinu nafsahu bil akharina, anailinganisha nafsi yake na watu wengine. Alladhina mana'ahum Allahu tilka ni'am, ambao Mwenyezi Mungu amewazuilia neema hizo, lihikamin ya'lamuha subhanahu, kwa hikma ambazo Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kuzitambua hikma hizo. Fayara, basi huona yeye annahu ahlun, kwamba yeye ndo anahusika kabisa, ndo mwenyewe tilka ni'am, mwenyewe kabisa kabisa kwa neema hizo. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, kabla kwenda mbele, taalau, njoni kidogo, natadabbaru ayati surati al-A'raf, tuzingatie kidogo aya mbili tatu ambazo zimo katika sura al-A'raf kuanzia nambari 11 mpaka nambari 18. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa laqad khalaqnakum, kwa hakika tumeumba nyinyi, thumma sawwarnakum, tumeumba nyinyi, tumemuumba baba yenu kwa kutumia udongo, thumma sawwarnakum, kisha nyinyi tukakutieni sura baada ya kukopia, baada ya udongo ambao au baada ya Nabii Adam kuwatoa katika mgongo wake mkawa mnazana, tukawatia sura nyinyi. Ai khalaqna abakum Adam, kwa hakika tumemuumba baba yenu Adam min tinin, kutokana na udongo kabisa. Thumma sawwarnahu, kisha baadaye tukamtia sura ya kiumbe kabisa, allati warathaha banuhu anhu, sura ambayo watoto wake wamairithi sura hiyo kutoka kwake yeye mzee Adam alayhi salam, juu yake amani. Thumma qulna lilmalaikati, kisha baada ya hapo, baada ya kuwa tayari tushamtia sura kumuumba kamili kiumbe tayari, tukaletewa tangazo kuambia malaika wote, usjudu li adama, msujudieni kabisa Adam. Wa fi hadha in'amun akhar, na hapa kwa hakika pana neema nyingine kabisa kwa mzee Adam, wa huwa takrimu, na ile nayo ni kumtukuza kwake, Biamri almalaikati, kwa kule kutoa amri ya kuwaamrisha malaika, bisujudi lahu, kwa ajili ya kumsujudia, tahiyatan lahu wa ta'dhima, kwa ajili ya madokizi maalum, heshima maalum hiyo na utukuzaji maalum huyo. Fasajadu illa iblisa. Hapa malaika wote wakakubali kabisa kutekeleza amri hiyo, kwa sababu sifa hiyo wanayo. La yaasuna Allah ma amarahum, hawana tabia kabisa kumkera Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo ameamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya lile ambalo ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bas ilipotoka amri wakakubali kusujudia, isipokuwa Iblisi, lam yakun minas sajidina, hakuwa kabisa kabisa katika mjumuiko wa wale ambao wameporomoka chini wakasujudu. Ai aba, amekataa kata kata kabisa, wamtanaa an yasjuda, na akajizuilia kabisa kabisa kusujudu sijda ya tahiyya. Fasalahu rabbuhu subhanahu wa ta'ala, basi ilibidi Mwenyezi Mungu ampelekee masala kidogo, amuulize labda kama kutakuwa na tatizo lililompelekea asisujudie kitu gani hasa. Akamuuliza Mola wake aliyemlezi wake, qailan, hali ya kusema, ma manaka alla tasjuda idh amartuk, kipi hasa kilichokuzuilia mpaka usisujudu wakati ambapo mimi nimekuamrisha kwamba sujudu kiumbe wangu kutoa sijda tahia? Hebu niambie mtumishi wangu, kipi hasa kilichokusababisha usisujudie kwa kiumbe huyu ambaye khalaqtuhu biyadayya, nimemuumba mimi kwa mikono yangu miwili. Hebu nataka uniambie hapa. Fajaba Iblisu, Iblis akajibu kabisa bila kuogopa, bila kimeme chochote kabisa, bila kuwa na wasiwasi, anajiamini sana mbele ya Mola wake aliye mtukufu kabisa, kabla bado hajateremshwa katika ardhi hii, anajiamini kabisa kutoa speech, kutoa maneno, kutoa statement ya wazi kabisa kumjibu Mola wake aliye mtukufu, qailan, hali ya kusema ana khairum minhu, mimi ni bora zaidi kuliko hata yeye. Hapa tunagundua, tunaunganisha sentensi kwenye kitabu katika Amradhi alqulub, fayara annahu, anaona kabisa mwenye kiburi ahlun litilka ni'am, kwamba yeye ndo anastahiki kabisa kupewa neema hiyo pasina kupewa mwingine. Na Ibilisi hapa anasema sikuweza kabisa kusujudu, ina maana sijda kama hii tahia nilikuwa nastahiki kupewa mimi kabisa, kwa sababu ana khairun, mimi ni bora minhu, kuliko hata yeye. Khalaqtani min nari, umeniumba mimi kwa moto, wa khalaqtahu min tin, na yeye ukamuumba kwa udongo. Hapa mimi ninajiona kwamba fa ana ashraf, mimi ndo mtukufu zaidi. Fa kaifa asjudu lahu, nitakuwaje nimsujudie yeye wakati mimi ni ashrafu minhu, mtukufu kuliko yeye. Sijda kama hii nilikuwa ninastahiki mimi kabisa kabisa. Fayara annahu, hakujua kabisa kabisa Mwenyezi Mungu kuizuia neema hii kwake Ibilisi ya sijda. Hakujua kabisa kabisa Mwenyezi Mungu amezuia lihikamin ya'lamuha subhanahu wa ta'ala, kwa hikma ambayo anaijua Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe aliye mtukufu. Fayara annahu, anaona kwamba yeye ahlun litilka ni'am, kwamba ndo mwenye kustahiki katika kupewa neema hiyo. Hiyo iko hata katika upande wa kibinadamu, na ndio maana huona bora auwe mtu, kwa sababu fulani hawezi kupewa, hastahiki kabisa kabisa kupewa yule, mimi ndo ninakuwa ninastahiki. Basi anafanya namna zozote za hata uchawi, na kama atakosa, kama upande wa binti atamkosa, anamfanyia hata uchawi mtu, binti yule asiolewe, asichukuliwe, akadha, maisha yake yote awe mgonjwa tu, namna kama hiyo. Ibilisi anasema ana ashrafu, mimi ni mtukufu, fakaifa asjudu lahu, vipi nitamsujudia Adam wakati tumeona kama kwamba umetueleza mwenyewe umemuumba kwa dongo na mimi ukaniumba kwa moto. Hapa kwa hakika mimi sitoweza kabisa kusujudu. Tayeb.
Qala, katika upande mwingine katika sura Al-Isra aya nambari 61 Mwenyezi Mungu ameeleza mkasa wake Iblis. Qala, alitoa agizo, alitoa tamko Ibilisi akasema asjudu, yani katoa maneno ya kijeuri, huyo mimi. Wallahi, siku moja nilikuwa na mgonjwa mtoto yatima kabisa, na nimemtoa pale Kwerekwe, ameumia mguu, tukampeleka mpaka Mnazi Mmoja pale. Basi tuko wageni kabisa, kuna mwanadada mmoja ambaye alikuwa ni katika walinzi ambao wanalinda pale, au kama wakufyagia kitu gani sikujua, lakini amekaa pale kwa ajili ya kulinda. Nikamwambia sisi ni wageni, tunakuomba utusaidie, huyu mtoto hawezi kabisa, kavunjika mguu, umekatika kabisa, nakuomba utusaidie kutusogezea angalau kile kiti cha kuweza kumuingiza mgonjwa huyu, halafu tumpeleke sehemu husika. Alimtamkia mimi hasa, yani mimi hasa, mimi ndo nikachukua kiti kile, nazazaje manake? Basi Ibilisi na yeye alitamka hivi, asjudu, mimi kweli niweze kusujudia liman khalaqta tina, kwa yule ambaye amemuumba kwa udongo. Kwa vipi lakini nitaanzaje? Lakini hivi mimi. Katika upande mwingine akamwambia Mwenyezi Mungu, araaitaka hadha alladhi karramta alayya, unaonaje kama kwa huyu ambaye umemtukuza juu yangu mimi, la in akhadtani ila yaumi la in akhadtani ila yaumi yub'athun, au kama qala subhanahu wa ta'ala, unaonaje kwa yule ambaye umemtukuza kwa sababu yangu mimi, ukanichelewesha mpaka kumalizika kwa dunia hii. Basi hapa anaeleza kwamba mimi sitoweza kabisa kabisa kusujudia liman khalaqta tina, kumsujudia kiumbe ambaye umemuumba kwa udongo. Lianna Adama, kwa sababu Adam khalaqahu ta'ala, alimuumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min adimi al-ardi, kutokana na uso wa ule mchanga kabisa wa ardhini. Alimuumba kwa kutumia mchanga ule. Adhabaha, Mwenyezi Mungu mchanga ule ule aliuyeusha na kuutengeneza kimaterial anaojua mwenyewe, wa malahaha, na akaupakapaka kabisa chumvi, akauremba remba mwenyewe anavyotambua mwenyewe. Walihadha, na kwa ajili hiyo summi Adam Adam, akaitwa Adam kwa ni Adam kwa sababu ya kutumika udongo huo wa uso wa ardhi. Ana khairun minhu. Anaendelea Ibilisi anasema kwamba mimi ni bora kuliko yeye. Khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa udongo na mimi ukaniumba kwa mchanga. Fa ana ashrafu minhu, kwa hivyo mimi nitakuwa ni mtukufu zaidi kuliko yeye. Ameiangalia nafsi yake kuliko kuangalia yule mneemeshaji, kwa nini akaneemesha, hakutazama hapo. Walam yakun iblisu, na wala hakuwa kabisa kabisa Ibilisi kwa kipimo musiban fi hadha alqiyas, ndo amepatia kwa kipimo hichi alichokitumia hapa kupima ule utukufu alioumbwa yeye, moto aliyoumbiwa na udongo aliotumiwa kuumba Nabii Adam, akalinganisha hapa, kwani kitakuwa kitukufu kipi? Kipimo hichi alichokitumia hakuweza kupatia kabisa kabisa. Na wewe pia ukaweza kulinganisha mali yako, uwezo wako ulionao na nguvu zako na cheo chako ulicho nacho, halafu ukaweza kulinganisha fulani kwani amekuja na nafasi gani? Wala usipime kabisa kwamba kwani alomnyima huyu mwenzangu ni nani na aliyenipa mimi ni nani, ukakosa kabisa kabisa kipimo. Fa akhtaa Iblisu, akakosea kabisa na Iblisi alayhi laana katika kipimo hicho. Na hapo kwa hakika tunafeli wengi katika Waislamu kwenye nukta hii. Qala Ibn Abbas, amesema sahaba Abdullah ibn Abbas, awwalu man qasa, Mtu kiumbe wa kwanza kabisa katika kutumia qiyas, kipimo, Iblisun, ni bwana mkubwa Iblis ndio wa kwanza kabisa kuweza kutumia qiyas, kuweza kupima katika baadhi ya mambo. Fa akhta alqiyasa, akakosea kabisa kabisa kuangalia hoja ya Mwenyezi Mungu aliyemuumbia Nabii Adam kwa kutumia udongo, halafu akaitazama na kipimo chake, yeye kaumba kwa moto. Hapo kwa hakika akakosea kipimo. Faman qasa, basi kwa hivyo yoyote atakaipima, faman qasa dina biraihi, basi kwa yoyote ambaye ataipima dini ya Kiislamu kwa mawazo yake yeye, yani anayepima dini kwa vile anavyoona yeye, qaranahu Mwenyezi Mungu, qaranahu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu humuunganisha mtu huyo ma iblisi, pamoja na Iblisi alaihi laana. Mwenyewe ajijue asijijue, lakini Mwenyezi Mungu anamuunganisha huko. Yoyote atakayepima dini ya Mwenyezi Mungu kwa kutumia rai yake, basi Mwenyezi Mungu anamuunganisha na shetani. Qala alulama, wamesema wanawachuoni, min jauhari tini, katika jauhari ya ule udongo kabisa kabisa, arrazanatu wassukun walwaqar, kwanza kupatikana usafi na utulivu, walanatu, na kurejea rejea kabisa kabisa. Walihadha taba Adamu, na kwa ajili hii ya utulivu huu, walanatu, na utulivu huu, kwa ajili hii ndipo Nabii Adam akatubia, kwa sababu udongo asili yake uko hivyo. Wa min jauhari nari, na katika material ya moto kabisa, aljifatu, ni kule kuwa na ukakamavu, ukavu kabisa, walhaddatu, na ukali, watishu, walitifau, na kufoka kabisa na kuripuka juu moto huo. Walidha, na kwa ajili hiyo, lam yatub iblisi, kwa kuwa moto umeomba ukiwa katika hali kama hiyo, na ndiyo material yaliyochukuliwa atakatengenezwa Ibilisi kwa kule kuripuka kwake na ukavu wake, basi kwa hakika na ukali wake moto. Kwa namna hiyo, lam yatub iblisi, hakuweza kutubia Iblis kutokana na tabia alizokuwa nazo, kutokana na tabia alizoumbiwa nazo. Lam yakun musiban fi hadha alqiyas, hakuwa kabisa mwenye kupatia katika kipimo hichi. Awalan, kipimo hichi ni kipimo ambacho kimekwenda pahala pabaya, fasid, kimeharibika. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo kabisa laisat naru, kwa sababu kawaida ilivyo haukuwa moto kabisa, ashrafa min at-tini, ndo mtukufu zaidi kuliko hata udongo. Bali tinu aktharu naf'an, bali udongo aloumbiwa Nabii Adam akautia dosari Ibilisi, udongo kawaida yake ni mtukufu au una manufaa zaidi, wa aqallu dararan, na hata madhara yake ni machache sana kabisa kuliko hata moto. Wanaru, na moto, kulluha dararun, wote kabisa kabisa moto ni madhara matupu kabisa. Hawezi kabisa kabisa mtu kwenda kutumbukiza kwenye kidole chake au akakanyaga bila kutumia chochote kile, basi akikanyaga moto matokeo yake moto unampa madhara, unamunguza. Wama fiha min naf'in laysa bishay'in, na kwa kile ambacho ndani yake mtakuwa na manufaa, laisa bishay'in, haitakuwa busara kabisa, ila janibi darar, kukipeleka kwenye upande wa misukosuko, upande wa matatizo, upande wa madhara. Thaniyan, na jambo la pili, inna alladhi amarahu bisujudi, Ibilisi ilikuwa angalie yule ambaye amemwamrisha asujudu, sio Adam, sio udongo, bal huwa rabbu alladhi, ni yule Mola ambaye tajibu ta'atuhu, ni wajibu kabisa kabisa kumtii yeye, sawaun kana almasjudu lahu, iwe sawasawa, iwe yule mwenye kusujudiwa, fadilan, awe ana ubora, ni mbora kabisa kabisa kuliko mwenye kusujudu, Labda pengine ingelikuwa Ibilisi yeye ni mbora zaidi kabisa kabisa, na imetoka heshima, imetoka amri maalum kutangaziwa malaika yote wote kwamba Ibilisi atakuwa ni mbora, hapa angalipata nafasi pia. Tayib, ilikuwa Ibilisi angalie alladhi amarahu bisujudi, ambaye alimwamrisha kusujudu, alladhi huwa Allahu, ambaye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Tajibu ta'atuhu, yeye ilikuwa aangalie uwajibu na ulazima wa kumtii Mwenyezi Mungu huyo, sawaun, iwe sawa sawa, kana almasjudu lahu fadilan, yule mwenye kusujudiwa, mwenye kuporomokewa awe tayari Mwenyezi Mungu kamtukuza, au awe ni bora kabisa, au mufaddalan, au katukuzwa na Mwenyezi Mungu. Basi hapa ilikuwa na Ibilisi atazame mtazamo huo. Wa huna, na hapo kwa hakika baada ya kufanya hivyo Ibilisi amarahu Rabbu, Mwenyezi Mungu alimuamrisha an yahbita min aljannati, atoke kabisa peponi, aporomoke chini. Faqala, akasema ihbit minha, toka, poromoka katika pepo hii, fama yakunu laka, kwa sababu haikustahiki kabisa kwako, an tatakabbara fiha, kuweza kufanya viburi humo. Fakhruj innaka minas saghirin, natoka na wewe daima dawama utakuwa ni katika viumbe dhalili sana, nakufukuza toka, hunifai. Walamma waqa'a iblisu fi waratatihi, alipotumbukia Ibilisi katika tope hizo, wa arafa sababa halakatihi, na akatambua kabisa sababu ya kuangamia kwake, wa huwa Adam alayhi salam, na sababu ilikuwa ni Nabii Adam. Hapo ilibidi amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, andhirni, naomba unisubirishe, unipe muda mpaka kumalizika kwa dunia. Basi hii ndiyo habari ya mtu ambaye yara annahu ahlu litilka ni'am, anajiona kwamba yeye ndo anastahiki kabisa neema hizo, kama tulivyoona mkasa Ibilisi huo na upande wa nabii yetu Adam alayhi salam. Wa annaha, na mtu mwenye kiburi huona kwamba neema hizo wasalat ilaihi, zimefika kwake yeye, listiqaqihi laha, kwa kustahiki neema hizo yeye ndo anastahiki kabisa kabisa. Fayandhuru linafsihi nadharata almu'azzamin, hutupa mtazamo, akaitazama nafsi yake mtazamo wa kiheshima kabisa, wakijikweza mpaka hata kutembea kwake basi kunakuwa tofauti kabisa na mwingine. Hata kama atakuwa na usafiri basi anakuwa different kabisa kabisa na wengine. Ile kuja kuingia kwa msikitini hapa anaingia tofauti kabisa na wengine. Ile kuweka safu kwake, kupanga safu kwake, anapanga tofauti na wengine kwa sababu anacho. Fayandhuru linafsihi, anaitazama nafsi yake, nadharata almu'azzamin, mtazamo kabisa mwingine, mtazamo wa utukufu, mtazamo kujitukuza kabisa. Wayahtaqiru al-akharina, na hapo anawadharau wengine kabisa, alladhina yarahum, ambao anawaona yeye, laisu ahlan, hawakuwa kabisa wenye kustahiki, litilka ni'am, kwa neema hizo. Katika kuliangalia hilo, taalau, njoni kidogo kabisa katika kuliangalia hilo katika sura Al-Kahfi kuanzia aya nambari 32 aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadrib lahum, wapigie jamaa zako wao, wapigie nini? Mathala rajulaini, mfano wa watu wawili, ja'alna li ahadihima jannataini, tulimfanyia mmoja katika wao mabustani mawili, min anabin, mabustani hao ya mizabibu, wa hafafnahuma binakhlin, na tukawazungushia kabisa, tukaongezea, tukawazungushia binakhlin, kwa mitende, waja'alna bainahuma zar'a, na tukawajalia wawili hao kuwa na mazao, matunda akawa yanazaliwa kwa wingi zaidi. Naam. Waja'alna bainahuma zar'a, na tukajalia kati ya wawili hao mitende hiyo na mizabibu ikawa na matunda mengi sana.
Kilta aljannataini, mabustani hayo yote mawili kwa hakika, atat uklaha wa lam tadhlim minhu shay'a, ilizaa kabisa kabisa wala haikupunguza chochote katika matunda. Wafajadna khilalahuma nahara, na tukapasua pembezoni mwa mabustani hayo mito ikawa chemchem za maji zinapita kabisa kwa ajili ya kumwagilia mazao hayo. Wa kana lahu thamarun, na bwana aliyekafiri kabisa alikuwa na matunda mengi sana. Faqala li sahibihi, akasema kumwambia mwenzake ambaye ni Muislamu mu'min kabisa. Wa huwa yuhawiruhu, huku akiwa anampa maneno ya kuweza kumvunja moyo, maneno ya kumsababisha kwamba labda pengine aejimaya aone wivu kabisa kabisa, maneno ya kumpelekea kwamba labda ajinyonge kabisa kabisa, aone kwamba labda Mwenyezi Mungu amemtupa. Wa huwa yuhawiruhu, anazungumza naye, ana aktharu minka malan, anamwambia kabisa mimi nina mali nyingi zaidi kuliko hata wewe. Wa a'azzu nafarana, hata kama watoto na wengi zaidi kuliko wewe. Wa dakhala jannatahu, mmoja miongoni mwa masiku akaingia kwenye bustani lake. Wa huwa dhalimun li nafsihi, akiwa amedhulumu nafsi yake. Qala, alipokiona kijani kibichi akasema kabisa kutamka maneno, ma adhunnu an tabida hadhihi abada, mimi sidhani kabisa kwamba labda iko siku itanitoka mali hii, sidhani. Na hivi ndivyo walivyo matajiri wengi kabisa, hudhani kwamba kile walichonacho Mwenyezi Mungu atakinyakua, hawajui kabisa kabisa. Wa tilka alayamu, umesahau hilo ya kwamba hao ni masiku, nudawiluha baina nnas, tunabadilisha kwa watu. I'lam, jua siku moja, idha kunta raisan, popote ambapo utakuwa ni rais siku moja, fa'alam anna yawman min al-ayyam satakunu mar'usan, iko siku utakuwa unaongoza kabisa. Wa hadhihi daru, na nyumba hii kwa hakika tulionayo, la fala yadumu li ahadin, haidumu kwa yoyote katika viumbe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala katika hali alionayo mtu haitodumu kwake yeye, iko siku itamtoka tu. Basi na bana, hii ni fikra za matajiri wengi duniani, basi hii ndio fikra yao. Qala hubana akasema, ma adhunnu, mimi sifikiri kabisa kabisa, an tabida hadhihi abada, kwamba iko siku labda mali hii itakuja kunitoka ikanipotea, sidhani kabisa, sina fikra hizo, sidhani kwamba labda pengine mitende hii itakuja kutoka kabisa kabisa, niwe sinayo mimi niwe mnyonge. Wama adhunnu saata, na kwa namna hiyo wala sifikiri kabisa kwamba kiyama qaimatan, kwamba labda iko siku kitasimama watu wahesabiwe. Wala irruditu, na kama labda pengine itatokea, sidhani, lakini kama itatokea, ikiwa nitarejeshwa mimi kwa Mola wangu, wala irruditu ila rabbi, na kama nitarejeshwa kwa Mola wangu mimi, la ajidanna khairan minha, nitakuta bora zaidi kuliko hata hali nilionayo, munqalaba, badala mmebadilishiwa kutokana na vile ambavyo ninastahiki. Anajikweza mtu hivyo. Qala lahu sahibuhu, mtu aliyeamini akamwambia, wewe bana, wewe. Wa huwa yuhawiruhu, na huku akiwa analipiza anazungumza naye, anamwambia akafatta billadhi khalaqaka min turabi, hivyo umemkufuru yule ambaye amekuumba kwa udongo wewe kupitia babako Adam, amemuumba babako Adam kwa udongo, halafu na wewe akakutoa katika njia manii, thumma min nutfati, kisha akakuumba wewe kutokupitia manii, thumma sawaka rajula, kisha akakuweka katika kiumbe ukiwa uko sawa sawa kabisa, akavifanya viungo vyako ukawa na mikono, vidole, kitu gani. Lakini huwa Allahu rabbi, lakini mimi wachilia mbali, yeye Allah ndiyo Mola wangu, wala ushiriku bihi bi rabbi ahada, wala mimi sitomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote kile. Walaula idh dakhalta jannatak, na angalau ingelikuwa baada ya kuingia kwenye bustani lako, qulta, angalau afadhali ungelisema ma sha Allahu, hizi ni khairi kabisa, ni khairi, ma sha Allah la quwwata illa billah, hili ni lile ambalo amelitaka Mwenyezi Mungu liwe.
Na wala hakuna ujanja wala nguvu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mwenye kunipa ujanja huo. In tarani, ikiwa uniona mimi, aqalla, ana aqalla minka, mimi niko mchache zaidi, malan kimali, walada, unaniona kwamba mimi niko mnyonge kabisa, kimali sina, watoto wako wewe ni wengi, mimi pengine na wawili watatu tu. Fa asa rabbi, basi ninakuambia huenda Mola wangu an yu'tiyani khairan, akanipa kilicho bora zaidi, min jannatika, kuliko hata bustani lako ilo na makonde yako, wa yursila alaiha usbanan min as-samai, na akapeleka Mwenyezi Mungu moto wa radi, akapeleka kimbunga cha radi kutoka mbinguni, fatusbiha sa'idan zalaqa, ikapambazukiwa ardhi yako, mazao yako haya, makonde yako haya ni ardhi ambayo nyeupe pepepe kabisa, ikisema kwamba labda mtu anatembea atateleza, ataanguka chini kwa kuteleza kabisa kabisa, ardhi ikawa ni tupu. Au yusbiha mauha ghauran, au yakawa maji yake yamezama chini kabisa, falan tastatia lahu talaba, utaweza tena tena kabisa. Mwenyezi Mungu akisema anakausha maji, huwezi, kwa maana huwezi kuyatafuta maji hayo tena. Wa uhita bi thamarihi, na pakazungushwa kwenye matunda yake hayo. Fa asbaha, matokeo yake jambo hilo alilolifikiria mu'min, Mwenyezi Mungu akalizungushia kifunga kabisa, matunda yake yale yote yakaharibika. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, akawa sasa anageuza viganja vyake, alama anfaqa fiha, analalamika mtu bala gani ile, anagomba kabisa, analalamika kutokana na zile gharama ambazo katoa, maji kitu gani, kuingiza wakulima, kutia mbolea mle, kutumia kitu gani muda, basi akawa analalamika kwa yale ambayo ameyatoa. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, anatazama matunda yake yote yameanguka chini kwenye vigogo vya mimea hiyo. Wayaqulu, na anasema akilalamika, ya laitani, ole wangu mimi, lam ushrik bi rabbi ahada, bora nisingalimshirikisha Mwenyezi Mungu kwa chochote kile. Haya ndiyo au hizi ndizo faida za kwa kila ambaye mwenye jeuri hii anamsubiri tu Mwenyezi Mungu. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usidhani amekwisha bado, usidhani kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika na yale ambayo wanafanya madhalim. Hapana, bado anasubirisha tu Mwenyezi Mungu. Liyawmin tashkhasu fihi al-absaru, siku ambayo macho yatakodoka. Basi na wewe kun rajulan ala al-ahwali jaldan, kuwa ni mtu ambaye kwa misukosuko kama hiyo, labda pengine unasemwa kwa kuwa masikini, basi hapana, kuwa mkakamavu. Washimatuka samahatu wal wafa'u, na heshima yako hiyo ni kusamehe kabisa na kutekeleza ahadi. Iko siku mambo atakao upande. Abashir bi khairin, jibashirie khairi, fa innal farija Allahu, kwa sababu mtatuzi na mtoaji faraja na Mwenyezi Mungu bana, kama mkasa huu unavyoona katika sura hii Al-Kahfi. Walam takul lahu, na badala yake sasa hakukuwa kwake yeye fi'atun, na kikundi chochote, yansurunahu min dunillahi, ambao labda watakwenda kumpa msaada kwa kukutwa na maafa hayo. Hakuna serikali labda iliyosema kwamba huyu mwenzetu huyu raia wetu amekutwa na maafa. Hakuna, hakupata hata kikundi cha kuweza kumnusuru yeye min dunillahi, kinyume Mwenyezi Mungu. Wama kana min muntasira, na wala yeye mwenyewe hakuwa ni mwenye kunusuriwa kabisa, kwa sababu huko kuna mambo mengine. Hayo ndiyo mambo ambayo ya mtu aliyekuwa na kiburi. Yandhuru, anamwambia mwenzake, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Yandhuru li nafsihi, anaitazama nafsi yake, nadharata almu'azzam, mtazamo mwingine kabisa, mtazamo wa kujitukuza, mtazamo wa mtu mkubwa. Wa yahtakiru al-akharina, na huku anawadharau wengine, alladhina yarahum, ambao anawaona yeye, laisu ahlan litilka ni'am, wao hawana sifa kupewa tajiri kama huu, na kama pengine atabahatika Mwenyezi Mungu kumpa fulani, ilikuwaje kapata mfadhili? Hakuna mfadhili bwana, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Al-umuru kulluha tahti biyadillahi, mambo yote yako kwenye kabdhi Mwenyezi Mungu, yako kwenye chini ya Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye kuyaendesha mambo. Usifikirie hili wala hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa leo kutokana na muda tuishieni hapa kwenye nukta ya tatu, na insha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika darasa ijayo tutakuja kuondokea kwenye nukta ya tatu, kwa sababu hii ni darasa moja muhimu mno kabisa kabisa. Na tukisema kwamba tuingie katika nukta nyingine za kiburi, sababu nyingine za kiburi kabisa kabisa, miongoni mwa sababu za kuwa mtu na kiburi alilmu. Nukta pili hiyo tutakuja kuona mwanachuoni huyu alivyoeleza kutokana na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa chombo cha elimu wanakuwaje, na anatakiwa mtu awaje kabisa kabisa. La tahsabanna alilma, kwa sababu usije ukaidhania kabisa elimu yanfa'u wahdahu, huenda ndo inaleta mafao peke yake elimu. Hapana. Ma lam yuzawid rabbuhu bikhalaqi, wakati ambapo elimu hiyo Mwenyezi Mungu bado hajaichanganyia zawadi ya tabia zilizokuwa nzuri kabisa kabisa. Fa idha ruzikta khaliqatan mahmudatan, iwapo mja utapewa tabia zilizokuwa nzuri kabisa, faqad istafaka muqassimu al-arzaqi, hapo amekuchagua sio janja wako wala watu wako. Hapana, faqad istafaka muqassimu al-arzaqi, amekuchagua yule mgawaji wa riziki. Ibilisu kana a'lam ahli al-ardi qatibatan, Ibilisi alikuwa yeye katika viumbe walikuwa ardhini, yeye ndo mtambuzi zaidi katika viumbe Mwenyezi Mungu, alikuwa na elimu kubwa yeye kuwashinda wengine, lakini wannasu tal'anuhu fil badwi wal hadar, na watu wanamlani mijini na mashamba, wakisema tu, wakitaka kusoma Qur'ani kwanza lazima waseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Basi tutakuja kuondokea nukta hiyo ya nne. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima.